Tunafahamu kuwa haijawahi kuwa mchezo mrahisi inapokutana Simba na Singida Black Stars.
Unajua Amina, mchezo wa kesho hatuchezi na Singida peke yake.
Kivipi?
Mchezo wa kesho tunacheza na timu tatu. Tunacheza na Singida ambaye mlezi wake ni Mwigulu Nchemba, Waziri Mkuu, ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya Yanga.
Waziri Mkuu.
Kwenye kamati ya Yanga ni mjumbe. Sawa bwana? Tunacheza na Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji wameingia hapo.
Ndio nakwambia sasa, hiyo za ndani nakupa. Dodoma Jiji nao wana mkono wao. Mlezi wao nani? Mavunde. Naye ni mjumbe katika bodi.
Bodi ipi?
Bodi ya wao nyuma mwiko. Sawa? Alafu tunacheza na nyuma mwiko wenyewe.
Mechi kubwa hii.
Yaani mechi watatupania, yani wako tayari watoe hata damu. Yaani hata kama mtu kufa uwanjani wako tayari afe. Lakini watatupania sana. Lakini sisi kama wanatupania, mimi upande wangu nafurahi.
Mbona unafurahi sasa wakati
Umeniuliza swala zuri. Nafurahi kwa sababu gani? Kwamba mimi napata ile unasema intensity ya ukweli. Yaani ushindani wa ukweli. Sio ushindani wa kushinda magoli 7, magoli 6, hayo sisi hatuyataki. Sisi tunataka ushindani wa ukweli. Ili hata tukienda kwenye mashindano ya kimataifa tunawakilisha vizuri taifa la Tanzania. Lakini hao wenzetu ligi ya ndani wanafanya madudu, ndio maana wakienda kimataifa hawafanyikiwi. Kwa hiyo mimi kwa hilo kutukamia hizi timu tatu ambazo tunacheza nazo kesho, mimi naona ni sawa.
Na unafurahi?
Na nafurahi sana. Na pamoja na kutukamia, hifadhi maneno yangu na utanitafuta, tunawapiga safari hii kwa sababu timu tunayo.
Singida,
Mimi huwa kila siku nazungumza Amina kwamba usajili uliofanyika dirisha dogo imelipa. Yani imelipa kwa 100%.
Usajili ambao bosi
Tuna uhakika. Nani hebu
usajili ambao bosi alizima simu.
Amezima simu?
Sasa alikuwa apokee simu za kutoa hela za usajili.
Hao wachezaji ambao tumewauza na walioletwa hao wamesajili nani? Labda nikuulize, kama kweli bosi alizima simu, hao wachezaji ambao alisajili bosi na yeye kawauza, sasa hao wamekuja na nani? Labda unisaidie kunijibu hilo.
Au ndio tuwaulize wanaosema.
Mimi nakuuliza wewe unayesema hivyo. Wewe si umeniuliza? Sasa
Hili swali nilielekeza kwa hao ambao wanazungumza hivyo.
Sasa wao wanazungumza kuwauliza kwamba basi kasajili nani?
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.